Nimesikitishwa sana na watu wangu wa karibu ambao mara nyingi tulikuwa tunaizungumzia Simba kwenye engo tofauti. Mtu kama Mo, Dr. Mo, sio Mo, Dr. Mohamed, maana hata ile Mo alimfai. Dr. Mohamed, Dr. Mudi,
Yule Mudi kwa sababu hana cheti.
GB 64 na yule mchungaji nilikuwa namheshimu kabisa, ni mtu mzima ambaye alikuwa kabla ya kufanya kitu bila afikirie mbele kinakuwaje. Sisi Mtume Muhammad amesema hivi, lolote utakaolifanya angalia mwisho wake inakuwaje. Ukiona mwisho wake ni baya, achana nalo. Au ukiona unafanya kitu ambacho utamudhi mtu, achana nacho. Mimi nimesikitishwa tu, yaani siwezi kusema kwa sababu ameongea kauli kubwa sana, sasa waongee klabu, yeye kaongea yeye, kitu ambacho kiukweli kabisa klabu yangu inatakiwa ifanyie kazi hili swala, kwa sababu kesho kutwa asije akatokea mtu mwingine pia akaongea vitu vingine vya hovyo, akaonekana viongozi wamehusika, kumbe hawajahusika. Kitu kikubwa ni kwamba mainfluencer wengi ni wanafiki, wanafitinisha watu, wanaongea vitu ambavyo leo wanaongea kitu hiki, kesho wanaongea kitu hiki. Mimi nilisha kuongea, mimi nishafuta zaidi ya mara tatu na watani wetu, nikaimbe kule, lakini sijaenda kwa sababu mimi sio mnafiki. Kwa kitu kikubwa ni kwamba ukishakuwa klabu kubwa kama hizi na una kauli ambayo kidogo utasikika hata kwa watu wa 10, 15, usiweze kuwa mnafiki. Ongea vitu ambavyo una uhakika navyo, vitu ambavyo havikuhusu. Kuna msemaji wa klabu ataongea, kuna mwenyekiti wetu ataongea. Kwa kuna vitu ambavyo deeply utakiwa kuviongea kama wewe hauhusiki navyo, kwa sababu otherwise ndio matokeo kama hayo tena kwenda polisi kule. Ila kitu kikubwa mimi nawaomba viongozi wa Simba na mwekezaji ambao wao wametumia muda wao mchache kumharibia. Mimi Mo simwangalii kama rafiki yangu au kama ndugu yangu. Mo namwangalia ameitoa wapi Simba, ameipeleka wapi Simba. Simba na lengo lake ni nini ndani ya Simba. Mimi angekuwa sio vitu hivyo asingekuwa rafiki yangu kabisa. Mimi kuna matajiri wangapi sio rafiki zangu kwa sababu gani? Kwa sababu hawaja link na timu ambayo mimi naipenda. Mtu kama Mo amechukua Simba ipo katika ma 70, ma 50, ma 100 huko. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza iko namba 5. Alafu yeye lengo lake Simba ifike namba hii Afrika. Wewe mtu huyo leo kashafika namba 5 utakamwambia hafai. Wewe ndio unafaa. Sasa wewe ungepewa timu wakati Simba iko namba 100 huko, sijui ingefika namba ngapi? Tungekuwa 500 sasa. Kwa point kubwa katika viongozi wa Simba wote, kiukweli kabisa mimi siongei unafiki. Kiongozi ambaye nimemuona kwa macho yangu anatoa chozi kwa sababu ya Simba ni Mo Dewji.
Yes.
Sisemi unafiki.
Kweli.
Mechi ile ya tunafunga goli 3 ile ilikuwa na Raja sijui na nani. Half time tu yule mwamba akashindwa kuendelea na game. Sababu tulikuwa baada ya mechi tuongee. Yaani tukutane, yani tuongee. Lakini nilipoona half time anaamka, sio half time, yani tulivyoingia ile goli la 3. Kaamka, sio ilikuwa la pili kipindi cha kwanza. Kaamka anaenda nje, huyu ndo anaondoka, kama mimi nyuma niko nyuma naye. Yaani unajua namfuatilia yani. Nilivyoona kaingia kwenye gari, nikamsikilizia kidogo. Naona mtu kwenye msukani pale pembeni ya msukani analia. Naona da. Yaani kiongozi kama wewe ndio kiongozi ambaye sisi tunamtaka. Mtu atoe hela zake nje hata makubaliano, yeye ana noma. Yeye mtu ambaye Simba ikifungwa anaumia kama anaumia zaidi kama mshabiki, kwa sababu sifikiri kama hata mshabiki siku ile alitoa chozi, lakini yeye kiongozi alitoa chozi lake. Kwa watu viongozi kama sisi ndio tunawataka. Leo utabasi huyu hafai. Utatetea bosi yako ambaye bilioni 1 tu, bilioni 1 hiyo hiyo, afu kule asikizia yenyewe. Ndio mtakopa kweli sasa. Wanasema tunakopa kusingiziwa, mtakopa kweli. Na simu zitazimwa kweli sasa. Kwa sababu vitu vinavyozungumza basi simu zimezimwa, simu nayo. Mtu anakuambia simu imezimwa, tajiri namba yake anayo. Ni mtu kama Dr. Mohamed, mimi kasema namba moja mara kibao, kama nitafanya mambo na mtu.
Mwezaji.
Yaani haiwezekani. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba mtu kwa sababu yuko karibu na mtu fulani, kwa sababu huyu katika Galaxy. Yaani kuna tajiri anapenda machawa. Kwa hiyo yaani wao wanajua matajiri wote wanapenda machawa. Lakini katika mtu ambaye anataka Simba ifanikiwe zaidi na ikifungwa anaumia kuliko mshabiki ni Mohamed Dewji. Yaani mimi nasema hiyo fact ambayo nishaona na mimi pia nishakutana nayo. Kwa kitu kikubwa tusipotoshe. Na viongozi wa Simba walifanyia kazi hili swala ambalo limetokea juzi kati, kwa sababu wao ni wapotoshaji wakubwa. Kwa hiyo wasipolichukulia serious, sisi tutahisi kwamba wanachokuongea na wao wewe lao hili lao moja. Lakini kama tukijua kwamba wamechukua action yoyote ya kimaadili, basi itabidi tujue kwamba wale hawajatumwa.
Serious, yeah.
Kwa hiyo mimi nazungumza hiko kitu kwa sababu kimeniumiza na nimeona kabisa kuna watu ambao hawataki au wanatumia nembo ya Simba kwa manufaa yao. Kama mtu anaongea hivyo, nyuma kuna ngoma mbaba Simba kama vile katumwa na watu. Sasa sio kitu kizuri. Kwanza mtu unaomba ufikirie. Mimi naona kama yuko namheshimu sana yule mchungaji. Mchungaji ambao umeniangusha sana. Kiukweli mimi.
Mtu mzima
Shekhe, wewe mchungaji umeniangusha kwenye swala lile kwa sababu umeongea vitu. Afu kuna kitu nikikumbuka. Wamezungumzia swala la uwanja. Mtu anasema hivi, uwanja tumeahidiwa uwanja, mpaka sasa hivi uwanja hamna, angalia wenzetu. Yaani wenzetu wanawazungumzia kwa mazuri miaka mitatu mbele. Akwambia utaona kuona tujenga uwanja kubwa, watu wengi. Yaani kama vile naye yupo katika bodi ya kule.
Ya kule.
Utajenga sisi hapa at least tuna uwanja wa mazoezi. At least sasa hata 20 sio town sisi tuna uwanja wetu ambao sasa hivi tunafanya mazoezi at least hiyo milioni 2. Sio ndio? Sasa kumpa moyo tajiri atoka kwenye uwanja wa mazoezi tujenge uwanja mkubwa zaidi ambao tutatumia katika game, unaongeza hata tatu 20,000. Sasa wewe tena unataka kumsikia mtu ambaye hata jukwaa moja yajenga. Yaani hata ajaza chochote unamsifia kwamba huyo atakuwa noma huyo. Anaweza huyo ni mpotoshaji. Kwa kitu kikubwa ni kwamba taasisi kubwa sana ya Simba mimi naiamini sana. Kuna vitu tunakosea kama binadamu, lakini ni taasisi kubwa ambayo ina kila kitu. Yaani katika ni swala tu la kufanya watu waendelee, hiyo transformation ifanyike, watu vitu viendelee vikubwa. Lakini kitu kikubwa ndugu zangu, mimi mpaka nimesimama hapa leo, nimeitwa nimekuja kwa sababu ya ndugu zangu wameniangusha sana. Mimi kiukweli Dr. Mo nimekuwa unfollow. Yaani hiyo siwezi kuficha.
Basi usije sana.
Yeah, wewe ni ndugu yake na anasema kabisa wewe
Eh? Dr. Mohamed, mimi kwa show zangu zote anakuja show zangu. Yaani ni familia yangu kabisa, lakini kwa tendo la jana alilofanya mimi nimeunfollow. Kama amemind Ramadhani anakuja kusamehe. Lakini siwezi kuwa mnafiki kwenye hilo.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
Kwa sababu mtu ambaye ametoa Simba katika mamia huko kuleta mpaka katika tano unamuona hafai. Tena kuna mtu yule dogo akasema sijui namba sawa 72 watoke. Alikuwa anavaa makopa ya nini ya Moexa, anavaa makopa mengi.
Ya Moexa. Moexa alikuwa anakupa masaa 72.
Bwana nikutanisha na bosi bwana, basi bwana una shida gani? Sina nauli, shika 50,000. Sina nauli, shika laki namba mimi. Leo hii hata 50,000 hana, anakwambia mbona mpo saa 72.
Na huyo alikuwa analalamika kwamba ameitwa na Mo na alipofika kwa Mo akamwambia aende kwa Try Again akamuone. Anadai kwamba alikuwa anaenda kwa Try Again akawa anamzungusha.
Ah, unaona shughuli.
Kwamba si umeelewa?
Yaani watu
Akaja akasema kaka Alex nisaidie. Nikamwambia fanya kazi, kumbe kazi nilomwambia afanye ndio kaja kuifanya.
Oya, kitu kikubwa ni kwamba tusio wanafiki. Simba inafanya vibaya sasa hivi. Kuna mashabiki wanaumia sana. Kwa sababu tunasikia maneno mengi kutoka kwa mashabiki, watu wanapata ajali kama wanasema wengi, watu wanaumia zaidi. Na kuna watu wako wamefariki, watu zika watu kwa sababu ya Simba yetu.
Yeah, wamefariki sana.
Kwa hata viongozi pia, angalieni hilo swala. Tutengeneze timu, tusiwe kwa sababu mimi ninachokiona hata viongozi pia kule ndani kumejigawa. Kuna timu fulani, timu fulani, sisi ni nguvu moja, tena nguvu moja. Kwa siku nimeongea na Mo, ananiambia mwana sisi yani watu wengi sisi hatuko real. Tuko tuwe real, tuwe kitu kimoja. Tuko real, kila kitu kinafanikiwa kwa sababu hata mtu ukimkosoa unamkosoa katika hali ya kueleweshana. Mtu atakubali, lakini sasa sisi hapa wengi ni wanafiki. Mtu anaweza akatoka hapa kaongea kitu kingine, akatoka kwa ule unafiki umehamia kwa influencer baadhi. Mtu akwambia hapa leo Mo apopewe. Kesho anakwambia aondoke.
Aondoke.
Huyo akwambia Mangungu aondoke. Kesho Mangungu apopewe. Mangungu ndo noma. Sasa basi sasa tukuelewe nini? Sasa tuambie kitu kimoja. Kwa point kubwa sisi sio wanafiki. Simba ni timu ambayo inatakiwa sisi tuwe wamoja, kwa sababu tunafanya vibaya ujue. Tuwe wamoja ili tupate timu strong. Tuna mechi magumu yanakuja hata na hiyo ambayo klabu bingwa. Hii nini ndio klabu bingwa sana nayo. Kuna maligi huku unakutana na Yanga na tufunga mara 7 tena.
Tarehe 1 tunacheza na mwezi wa 3.
Ah, unaona shughuli hiyo. Bado tukoseti na timu, tunakoseti na vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Kwa point kubwa ni kwamba Simba tuwe wamoja, tushirikiane, tuweze kujenga timu yetu iwe timu strong.
Yeah.
Jamaa tutakosea sana, tuko vizuri.
Kataeni machawa.
Msimu uliopita leo tulikuwa tulicheza finali.
Tumefika finali.
Finali tuko vibaya, tucheza finali. Sasa hivi ni vitu vichache tu ambavyo sisi tumebakisha. Tunakuweka sawa, timu iwe strong, tuendelee. Lakini mimi nakwambieni, tukimtoa Mo Dewji pale, hatutaweza kupata tajiri yoyote na miaka 10 au 20 mbele.
Maisha.
Atakuja tajiri anataka maslahi tu, ndio mtajua amjui.
People, they do not appreciate what they have until they lose it.
Nitawatafsiria.
Kwamba watu hawathamini kile kidogo walichokishika mpaka Ndo wanaona thamani.
mpaka wakipoteze. Na unaambiwa Mswahili anakuambia hivi, umuhimu wa kazi unaojua baada ya kuacha kazi.
baada ya kuikosa kazi.
Sasa mwacheni Mo muone shughuli yenu.